Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika Tanzania kunufaika miradi ya trilioni 49 ni ya nishati jadidifu, mpango aita uwekezaji joto ardhi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. SMZ kuongeza bajeti miundombinu elimu, habari katika ukurasa wa 7. Chanzo kifo msaidizi wa Mwamposa chatajwa, habari katika ukurasa wa 7. Ruzuku chanjo ya mifugo, ukombozi kwa wafugaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. NMB UDSM kushirikiana utafiti akili mnemba, habari katika ukurasa wa 3. Magari binafsi yatumia njia za mwendo kasi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mamia waaga wanakwaya waliokufa ajalini, habari katika ukurasa wa pili. Muhimbili yaja na mtambo unaotibu magonjwa 10, habari katika ukurasa wa 20. TCRA yataja mikoa, wilaya, vinara ulaghai mitandaoni, habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ndilo gazeti Mwananchi lenyewe limeandika mnyukano uchaguzi serikali za mitaa baada ya malalamiko kwenye mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura, vyama vya hamia kwenye mapingamizi dhidi ya wanaodhaniwa hawana uhalali. Wasimamizi wayazungumzia kura za maoni zaanza kupata wagombea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Gazeti hili limeandika nukuu hapa ya Gimbana Ntavo, msimamizi wa uchaguzi Tarime, yeye anasema tuna siku 7 za kuweka mapingamizi. Yeyote ambaye ameona ni vyema akaleta pingamizi lake ili lifanyiwe kazi. Ikibainika ni kweli jina sio la mkazi wa eneo husika, litaondolewa mara moja kwenye daftari. Gazeti hili limeandika simanzi wanakwaya wakiagwa da, habari katika ukurasa wa 5. Kaya milioni 1.2 kupata bima bure ya afya kwa wote. Kaya milioni 1.2 zenye umasikini uliokithiri zimetambuliwa na TASAF na serikali inajipanga kuzipatia huduma za afya bure kupitia bima ya afya kwa wote. Habari katika ukurasa wa 4. Milioni 60 idadi ya Watanzania kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022. Hata hivyo inakadiriwa kuwa imeongezeka zaidi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika jarida la uchumi, matumizi ya hundi yanakaribia mwisho. Hili ni swali ambalo limeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Polisi mstaafu aliyejijengea kaburi aja na mpya. Kama unadhani umekwisha ona mambo yote utakuwa unajidanganya. Yapo haya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema ya guna, CCM yasema itakubali matokeo yoyote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Simanzi miili ya wanakwaya watano KKKT ikiagwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Wanaoishi na selimundu wataka upimaje kabla ndoa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika makamu wa rais aita uwekezaji nishati joto ardhi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. NMB UDSM wakubaliana kuwawezesha wanafunzi wabunifu, habari katika ukurasa wa 4. TCRA yajigamba kumaliza laini za tuma namba hii, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Mwinyi ahidi fedha zaidi sekta ya elimu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Nipashe michezo likiandika Gamondi atambia ubora wa Yanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Nalo gazeti Mwanahalisi lenyewe limeandika ripoti maalum Lissu alivishwa bomu liliandaliwa na wabunge wa CCM. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Rais 2025 mwezi ujao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji uliopangwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024 ndio utatajwa kufungua njia ya rais ajaye. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili umepambwa na habari picha ikimuonyesha Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Zitto Kabwe, Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na Freeman Mbowe. Mabilioni ya Samia ya tesa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Mabilioni ya shilingi za mikopo isiyo na riba maarufu kama fedha za Mama Samia yanayotolewa halmashauri nchini yameibua utata kwamba yanatumiwa kisiasa ili kukinufaisha Chama cha Mapinduzi kuendelea kusalia madarakani. Mwanahalisi limeelezwa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 8, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Mwinyi aing'arisha sekta ya ujenzi Zanzibar, amefungua visiwa vya Pemba, Unguja na barabara za lami, aja na mikakati ujenzi wa madaraja katikati ya visiwa, daraja la kuunganisha kisiwa cha Unguja na Uzini kuzinduliwa, barabara ya juu nazo mbioni kukamilika. Mkurugenzi wa ZANROADS Mhandisi Masolwa abainisha mikakati ya ujenzi daraja kati ya Unguja na kisiwa cha Tumbatu. Habari iko refu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango afunguka uwezo wa nishati joto ardhi, habari katika ukurasa wa 5. Tanzania yang'ara nyumba za gharama nafuu Afrika, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwigulu ashiriki mkutano wa mawaziri wa fedha Marekani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Serikali igeukia Tazara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. NMB sekta ya elimu ni kipaumbele chetu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Slaa atabiri anguko kubwa Chadema serikali za mitaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Katibu mkuu wa zamani wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amekitabiria kushindwa mbele ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali. Pinda awapa neno wa uchaguzi wananchi Botswana Oktoba 30, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Nalo gazeti Zanzibar Leo lenyewe limeandika tunaipa kipaumbele teknolojia kukabili mabadiliko ya dunia, Dr. Mwinyi aeleza mafanikio mikakati kuimarisha sekta ya elimu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi mgeni rasmi kilele cha siku ya watu wenye ulemavu duniani, habari ni katika ukurasa wa pili. Serikali yasaini mkataba wa bilioni 97.1 ujenzi wa daraja la Jangwani, habari katika ukurasa wa 18. IDF yathibitisha kumuua mrithi wa Nasra, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Naibu Spika apongeza juhudi za China kusaidia sekta ya afya, habari katika ukurasa wa pili. Balozi Chana aishukuru UNDP kufadhili mradi wa uhifadhi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Ndilo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mpango akaribisha wawekezaji, ataka Afrika kuunganisha nguvu uendelezaji wa nishati ya joto ardhi, aeleza umuhimu wa sekta binafsi kuhusishwa na uendeshaji wa nishati hiyo. Naibu Waziri Kapinga amshukuru Dr. Samia kwa dira inayoimarisha sekta ya nishati. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mkakati wa ujenzi daraja la Jangwani, Dr. Samia apongezwa kila kona. Habari katika ukurasa wa 4. Profesa Mbarawa atangazia ukuaji wa uchumi sekta ya ndege, reli na bandari. Habari katika ukurasa wa 3. Bwigane TPA imejizatiti uwekezaji wa teknolojia. Habari katika ukurasa wa 3. Mdomo ulivyomponza Gachagua kuondolewa madarakani. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Nalo gazeti Uelekeo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni RC Chalamila akagua miradi na usiku mnene, asema ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. Samia. Wadau wa afya wapewa angalizo. Habari katika kurasa za ndani. Benki Kuu Afrika zapewa mbinu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Watanzania jitoleeni kuwasaidia yatima. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. 11 wafa lori la mafuta likipinduka. Mgahawa wa pizza wadakwa ukiuza unga. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uelekeo. Leo yetu ndio kesho yetu. Ndani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti Uelekeo, pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika 11 wapasua kichwa Simba, Fadlu Wapa akili mpya mastaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga ni mwendo wa rekodi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Madina ajifungia Golf Africa, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Alphonse Modeste ukimuona utatokwa na machozi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Pigo tena Arsenal, ni pigo gani hiyo? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Man United kumpa timu kocha Xavi, habari katika ukurasa wa 18. Europa leo Alhamis ni Fenerbahce dhidi ya Manchester United, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Istanbul, Uturuki. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii umeandika Gamondi atambia ubora wa Yanga, kocha huyo funguka ndio unaamua matokeo ya mechi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fadlu kipa wa Prisons amepunguza mabao yetu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Pulisic azungumzia bao lake, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha dukuza ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.